Tumalizie huko mkoani Shinyanga ambapo jukwaa la maendeleo ya ushirika mkoani humo linafanyika kwa lengo la kujadili changamoto, tija na matarajio ya wakulima katika msimu ujao wa kilimo ili kuwezesha vyama vya msingi vya AMCOS na vyama vya ushirika kuwanufaisha zaidi wakulima. Kasisi Costa amefika eneo la tukio na anatujuza kilichojiri.
Na kama unaweza kuona nyuma yangu hapa ni wakulima wanachama mbalimbali kutoka vyama mbalimbali vya ushirika vilivyopo katika mkoa huu wa Shinyanga, vikiongozwa na vyama vikuu viwili ambavyo ni chama kikuu cha ushirika mkoa wa Shinyanga Shireku, lakini pia chama kikuu cha ushirika wilaya ya Kahama Kaku.
Sasa hivi tunakusajili wakulima na mfumo wetu unatoa hiyo huduma ya kusajili wakulima. Tunasajili wakulima, taarifa zote za mkulima, shamba lake, ukubwa, tunatumia hata na GPS tunaonyesha shamba lilipo, information yote kuanzia upandaji, shughuli zote za kilimo mpaka pa kuuza.
Na wadau mbalimbali ambao wamefika hapa wameweza kuzungumza masuala mbalimbali kuhakikisha kwamba sekta hii ya kilimo inakuwa ni mkombozi kwa wakulima.
Huu mfumo unafanya hiyo kazi, unasaidia tena kutoa taarifa au watu wa
Sisi ni wadau wakubwa sana katika ushirika na tuko hapa katika kongamano la ushirika Shinyanga kuhakikisha kwamba hizi changamoto ambazo zinawakabili hawa vyama vya ushirika basi serikali inapata kuzitatua, na pia sisi kama wadau wakubwa wa ushirika ni kuhakikisha kwamba tunatatua hizi changamoto, hasa Agricom Africa kuhakikisha kwamba inatatua changamoto za wakulima na kuwatoa katika kilimo cha mazoea kuingia katika kilimo biashara, maana kwamba sisi tunauza zana bora za kilimo.
Hili jukwaa litatusaidia kujifundisha mambo mengi, kwa sababu changamoto tunazozipata kule kama vile tumeona hapa changamoto za ukame, mvua ya mawe, hivyo tukijiunga na bima tutapata huduma ya kutusaidia. Hili jukwaa ni sahihi kabisa kupeleka changamoto zetu kama hizi nilizozitaja za ukame na mvua ya mawe.
Inataka kuwahakikishia wakulima kwamba msimu huu mtakwenda kupata fedha nyingi kutoka kwenye mauzo ya tumbaku zenu, na kwa vile tayari bei ya tumbaku mwaka huu imeongezeka. Mwaka jana tulikuwa tuna wastani wa dola 1.6, leo tumekwenda kwenye wastani wa dola 2 kwa kilo moja ya tumbaku.
Kikao hiki kimefanyika katika chuo cha ushirika Choko mkoani Shinyanga, hili likiwa ni tawi lake la Kizumbi maarufu kama taasisi ya ushirika hapa Kizumbi.
mfumo wetu wa FarmForce kwenye taarifa zetu zinatoa fedha, itakuwa na kazi rahisi. Karibuni sana kampuni ya Kela Technology.
Kasisi Costa, Azam News, Shinyanga.
Namba yetu.
Azam TV, burudani kwa wote.